يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo tumefaradhiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Jumua aliposema: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, ayajalie ni raudha min riyadhil janna. Na sisi ambao tuko hai wenye dhiki na madeni, Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao na madeni yao. Na ikifika siku yetu ya kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu atuondoshe na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bado twaendelea na silsila ambayo tumeianza huko nyuma, silsilatu sifati ibadir Rahman, silsila ya kuwazungumza waja wa Ar-Rahman. Na tulianzia kuanzia mwanzo wa ibadu Rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, tukaeleza wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, tukaeleza Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, tukawaeleza. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, kadhalika tukaeleza. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, tukaeleza. Walladhina la yashhaduna az-zura, tukaeleza. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, tukaeleza. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, tukawaeleza. Wala yaznun, kadhalika tukaeleza. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, mpaka mwisho wa hizi aya. Hizi ambazo tumezizungumza ndugu zangu ni sifa saba za Ibadur Rahman, na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu twaingia katika kuendelea, na tuliweka ahadi kwamba hatutoacha kuwazungumza Ibadur Rahman kama walivyotajwa katika Suratul Furqan mpaka tumalizie kuzungumza malipo yao ni malipo gani. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Na leo kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaizungumza walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema la yashhaduna az-zura, hawatoi ushahidi wa urongo, hawashuhudilii mambo ya urongo. Wa idha marru billaghwi, na wakipitia mahali panapozungumzwa upuuzi, wanapopitia mahali panapofanyika mambo ya kipuuzi, wanapopita mahali pafanyika mambo ambayo hayana maana, marru kirama, hupita hali ya kuwa ni watukufu, hawajishughulishi na yanayoendelea mahali kama pale. Hii ndugu zangu ndiyo sifa ambayo leo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuwa tukijaribu kuizungumza katika dakika hizi. Walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Na Mwenyezi Mungu akituwezesha katika juma jingine tutakuja tuone walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa nini Uislamu umeweka neno ushahidi? Kwa nini mimi na wewe tukitofautiana, tukidaiana, Uislamu wataka tutoe ushahidi? Mathalan, tumekopeshana, tutakapokwenda kushtakiana mbele ya kadhi, mimi nasema nimekukopesha, wewe wasema hajanikopesha, ushahidi wasema mimi ninayedai kuwa nimekukopesha nitoe ushahidi. Kwa nini nitoe ushahidi? Kwa sababu ushahidi ule ndio utakaomsaidia yule kadhi mwenye kuhukumu kujua atahukumu namna gani. Kwa ajili hii, asli ya ushahidi ni kumsaidia hakimu aweze kuhukumu kwa uadilifu. Asli ya ushahidi ni kumjaalia kila mtu apate haki yake. Na ndiyo katika Uislamu, ndugu zangu, lolote linalofanyika maadamu ni katika mambo ya muamala, ni uzuri binadamu wawe na ushahidi. Watu wakikopeshana, si uzuri kukopeshana kijua kali. Ikiwa mumeaminiana fabiha wa ni'ma, lakini kama hamujaaminiana, Uislamu haupendekezi watu kukopeshana kijua kali. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, andikeni. Ikiwa mwakopeshana, hata kama nikopeshe leo nitakulipa kesho, andikeni. Hata kama mwakopeshana shilingi 10, andikeni. Na katika kuandika kuweko na mashahidi wawili.
Fastashhidu shahidaini min rijalikum, kuwe na wanaume wawili wawe ni mashahidi. Fa in lam yakuna, ikiwa hakuna wanaume wawili, farajulun wa mraatani, awe mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, watoe washuhudie kitu kama kile. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, kwa sababu wale wanawake, maana ya kuwekwa wanawake wawili, mmoja akisahau mwingine atamkumbusha. Kwa hivyo asli ya ushahidi, unaposikia mimi nimeitwa nikatoa ushahidi mahali, asli ya Uislamu kuwekwa mambo ya ushahidi ni kwa sababu mwenye kuhukumu aweze kuhukumu kwa uadilifu na kila mtu apate haki yake kama sheria ilivyotaka. Na ni mambo mengi yanayofungamana na masala ya ushahidi. Lakini ndugu zangu, itakapofika wakati ushahidi unaotolewa ndio unaowanyima watu haki zao, maana yake ni ushahidi wa urongo. Itakapofika wakati ushahidi unaotolewa ndio unaomfanya mwenye kuhukumu asijue kuhukumu kwa uadilifu, ikifika wakati huo, basi jueni kiyama kiko karibu. Itakapofika wakati, ndugu zangu, ushahidi wa urongo ukawa ni mwingi, mtu yuko tayari kusimama mbele ya koti aape na msahafu, aape kwamba atazungumza kweli, kisha azungumze urongo kwa sababu tu ya kumtetea mtu wake, na mtu yuapa viapo vya urongo akijua kwamba huu ninaoapa ni urongo. Itakapofika wakati huo, tujue kwamba kiama kiko karibu. Na hili la kwamba kiama kiko karibu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud. Mtume Muhammad katika hadithi asema hivi: inna baina yaday saa, hakika mbele ya kiyama, yani kabla ya kiyama kusimama. Mtume asema inna baina yaday saa taslimu lkhassa, miongoni mwa alama za kwamba kiyama kiko karibu ni kumsalimia mtu maalumu. Na hili leo liko kumsalimia mtu maalumu. Aweza mtu akapita kwenye mahali akakuta watu watano wamesimama, katika wale watu watano wote ni Waislamu na yuwajua wote ni Waislamu. Katika wale watu watano yuwamjua mmoja, badala ya kuambia wote assalamu alaikum, atasema assalamu alaikum Muhammad au Muhammad assalamu alaikum. Wakati walioketi ni watu wote ni Waislamu, lakini salamu zako ni kama umempa mtu mmoja. Mtume asema inna baina yaday saa taslimu lkhassa, mbele ya kiyama ni watu kusalimiana kwa kujuana. Na leo tembea barabarani, ndugu zangu, wewe na jikazu lako na kofia yako, vaa na koti lako, piga na lemba lako, mwaweza mukapishana na Muislamu mwenzako musisalimiane. Kwa nini hamusalimiani? Kwa sababu eti hamujuani wewe na yeye. Yaani kama ambaye hili kanzu halitoshi ishara ya kuwa huwa ni Muislamu. Ni kama kwamba ukivaa kofia haijatoa ushahidi ya kuwa wewe ni Muislamu, na hata kama ushika tasbihi ya buruta chini haijatoa ushahidi kwamba ni Muislamu. Utapishana na Muislamu mwenzako hamusalimiani kwa sababu eti hamujuani, na pengine wewe ukamsalimia asijibu salamu. Kwa nini hajibu salamu? Kwa sababu eti hakujui. Inna baina yaday saa taslimu lkhassa. Kiyama kabla ya kusimama, Mtume Muhammad yasema watu watasalimiana kwa kujuana, na hili tuishi nalo. Jambo la pili, Mtume asema wafushubu tijara hatta tuina almar'atu zawjaha ala tijara, kabla ya kusimama kiyama biashara zitaenea. Zamani yajulikana kuwa mume ndiye mwenye kutoka kwenda kupigwa na jua ahangaike, mke abakie nyumbani alee watoto.
Mtume asema kabla ya kiyama kusimama, biashara zitaenea mpaka mwanamke na yeye atatoka barabarani wamsaidia mumewe katika kazi, ala tijara, hatta tuina almar'atu zawjaha ala tijara. Itafika kipindi mwanamke na yeye hashindi nyumbani, yotoka nje amsaidia mumewe vibarua. Na hili twaliona hivi sasa, kila mwanamke naye lazima aandikwe kazi, hata kama kazi haina heshima, hata kama kazi ile itabomoa nyumba yake. Bal kuna wanawake wako tayari kupewa talaka kwa sababu eti mume amemwambia hakuna ruhusa ya kufanya kazi. Hii ni katika alama za kiyama, mume yafanya kazi na mke yafanya kazi. Kisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema wa shahadatu zur, na kabla ya kiyama kusimama ushahidi wa urongo utakuwa mwingi, wa kitmanu lhaqi, na haki itakuwa ikifichwa, wa dhuhuru lqalam, na kutadhihiri mambo ya kwanza, kila mmoja ni mwandishi. Sasa haya mambo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyataja kushiria ya kuwa tukiyaona haya mambo yamekithiri wakati fulani, tujue kuwa ni miongoni mwa alama za kiyama. Na Mtume alama za kiyama alizigawanya mara mbili, kuna alama ndogo na alama kubwa. Alama ndogo ndogo ni nyingi, miongoni mwazo ni hizi ambazo tunazungumza. Alama kubwa kubwa Mtume amesema ni alama 10 tu, lakini ndogo ndogo miongoni mwazo ni hizi. Na leo ndugu zangu, miongoni mwa alama ambazo zimedhihiri kwa wingi kuonyesha kwamba kiyama kiko karibu ni haya masala ya wanawake kufanya kazi, ni watu kusalimiana kwa kujuana. Na miongoni mwa alama za kiyama kuwa kiko karibu ni watu kukithirisha ushahidi wa urongo. Angalia Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza urongo kwa sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza urongo, mtu asiuzungumze. Amezungumza ushahidi wa urongo, mtu asitoe. Mwenyezi Mungu ameuzungumza urongo kwamba mtu akipita mahali, wa idha marru billahi marru kirama, mtu akipita mahali kwafanyika mambo ya upuuzi, ondoka, usikae mahali kama pale. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu asema fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawla zur, katika suratul Hajj. Mwenyezi Mungu asema epukeni kuyaabudu masanamu, lakini pia wajtanibu qawla zur. Wanazuoni wakasema wajtanibu qawla zur maana yake ni shahadatu zur, jiwekeni mbali na kutoa ushahidi wa urongo. Miongoni mwa hizo aya ni Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin, katika suratul An'am. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum, ukipita mahali kwenye baraza ukawakuta watu wazungumza maneno ya porojo, maneno ya upuuzi. Maneno ya upuuzi ni yapi? Maneno ya upuuzi ni yale ambayo kwamba hayakuongezei dini yako, hayakuongezei dunia yako, ni maneno ambayo kwamba yapunguza umri wako. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fa'arid anhum, wakengeuke, ondoka, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waache huo uzungumzi waingie kwenye mazungumzo mengine. Kisha akamwambia Mtume wa imma yusiyannaka shaitan, pengine naweza ukajisahau kwa bahati mbaya ukaketi mahali kwa zungumzwa maneno ya kipuuzi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, ukisha kukumbuka umeketi mahali kwa zungumzwa maneno ya upuuzi umejisahau, kisha ghafla ukakumbuka kwamba haya yanazungumzwa ni ya upuuzi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fala taq'ud ba'da dhikra, ondoka, usikae tena kwenye vikao vya watu ambao ni madhalimu. Soma katika Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un Walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Waumini wamenali saada, wamefaulu. Ni kina nani hao waumini? Mwenyezi Mungu asema alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na waumini ni wale wanaokengeuka, wanaokaa mbali na mambo ya upuuzi. Basi ndugu zangu, ukiziangalia aya za Qur'ani kwa mujmal, utaona ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma ametuambia tuepuke maneno ya urongo, au Mwenyezi Mungu ametuambia tuepuke urongo wenyewe, au Mwenyezi Mungu asema tujiepushe na vikao ambavyo asili yake ni kuzungumza maneno ya upuuzi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akawasifu waja wake watukufu katika Suratul Rahman akasema, walladhina la yashhaduna zur. Ukitaka Mwenyezi Mungu akutie katika sifa za waja wake, usiwe tayari kushuhudia jambo la urongo lolote. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na ukipita mahali ukawasikia watu wazungumza maneno ya upuuzi, si urongo, upuuzi. Allaghwi ni maneno ya upuuzi. Tumesema ni yale maneno ambayo hayakuzidishii dunia, hayakuzidishii akhera. Kwa mfano, mazungumzo ya mipira. Leo upite mahali uone watu wazungumza mpaka koo zimewakauka, mishipa hii imewasimama, watu kila mmoja atetea timu yake. Yule akwambia sisi tumemuuza, yule tutamnunua, yule sijui ni hivi, sisi ngoja msimu ujao utaona tutakavyowachapa, sijui sisi mara hii tutaondoka na kombe. Swali langu ndugu zangu, wale wanaoketi kwenye vikao wakayazungumza maneno yale, wanufaika nini katika dini yao? Hakuna. Wanufaika na nini katika dunia yao? Hakuna. Tujalie pengine kitu katika dini hawanufaiki, lakini niambieni yule mtu mmoja ambaye ameketi mahali mpaka watu wako karibu kupigana, watu wazungumza mpaka mtu wakosa swala, mishipa imemsimama kwa sababu tu atetea timu yake. Hawa watu ndugu zangu wanufaika nini katika hii dunia? Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ondoka. Wakibadilisha maudhui, keti. Umejisahau ukaketi ukakumbuka. Mwenyezi Mungu asema, wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin. Ukikumbuka ondoka, usiketi tena kwenye vikao kama vile. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ameketi na masahaba. Mtume akauliza masahaba, ala unabbiukum bi akbari alkabair, niwaeleze madhambi makubwa ni yapi? Masahaba akamwambia Mtume, bala ya Rasul, tueleze ya Rasulullah. Mtume akamwambia dhambi la kwanza al-ishraku billah. Na wakati Mtume yuzungumza alikuwa ametegemea ukuta, ametegemea kabisa. Mtume akamwambia dhambi la kwanza kubwa al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume akanyamaza kidogo, kisha akamwambia wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wako wawili pia ni katika madhambi makubwa. Kisha Mtume akaacha kutegemea, akakaa vizuri, akawaambia ala. Yale mawili Mtume hakuambia ala, Mtume aliwaambia tu ala unabbiukum bi akbaril kabair al-ishraku billahi wa uququl walidain. Kisha Mtume akaa vizuri akawaambia ala, jueni na kutanabahi wa shahadatu zur, katika madhambi makubwa ni ukubali kutoa ushahidi wa urongo. Kisha Mtume akasema ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Hili neno ala wa shahadatu zur, na Mtume ameketi na yuwalizungumza kwa hasira. Mtume amelirejelea rejelea mpaka masahaba pale walipoketi wakaanza kumsikitikia Mtume. Baadhi ya masahaba wasema hatta kulna laitahu sakata, mpaka baadhi ya masahaba wakawa wasema si anyamaze, si anyamaze.
Namna Mtume alikuwa akilizungumza kwa msisitizo, akilizungumza kwa hasira, mpaka masahaba wamhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamani Mtume angalau anyamaze. Wanazuoni wasema kitendo cha Mtume kusema al-ishraku billahi ametegemea, uququl walidaini ametegemea, lakini wa shahadatu zuri akaketi vizuri, na kisha Mtume akalirejelea rejelea hii wa shahadatu zuri. Wanazuoni wasema ni kuonyesha ya kuwa ni dhambi kubwa linalomchukiza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akalirejelea rejelea na kulikariri mbele ya masahaba, na mpaka masahaba wengine wakawa wasema laitahu sakata, laitahu sakata, twatamani Mtume anyamaze, twatamani Mtume anyamaze. Hii ndugu zangu watukufu Waislamu ndiyo hali na ndiyo uzito wa mtu kuzungumza urongo. Katika hadithi nyingine Mtume asema, azungumza shahadatu zur, asema ushahidi wa urongo hiya alhaliqa, ndiyo wenye kunyoa kipara. Ukienda mahali ukikubali kutoa ushahidi wa urongo, Mtume asema ushahidi wa urongo hiya alhaliqa, ndiyo wenye kunyoa kipara. Kisha Mtume akamwambia la aqulu tahliqu sha'ra, sisemi kwamba ushahidi wa urongo hunyoa kipara nyele. Sio mkaelewa kwamba hii alhaliqa hunyoa manake hunyoa kipara nyele, hapana. Mtume akasema bal tahliqu din, ushahidi wa urongo huinyoa dini. Bal tahliqu din, ushahidi wa urongo huinyoa dini, huifanya dini yako ikawa ni kipara kabisa. Ni sawa na mtu ambaye amekwenda kinyozi akenda kakubwa kipara, yuatembea hana nyele. Na wewe ukitoa ushahidi wa urongo ni sawa na kwamba ile dini yako umeinyoa ilikuwa ni kipara, sasa wangojea ianze tena kumeamea dini yako, kama yule anayenyoa kipara yuangojea nyele zianze kumea tena. Hii ndio hali ya mtu ambaye amekwenda mahali akatoa ushahidi wa urongo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu akija akitaka kutoa ushahidi wa urongo wowote au kutoa ushahidi wowote, Mtume humwambia wauona mwezi. Bwana mmoja kutoka Mtume ataka kutoa ushahidi masala fulani, Mtume sallam akamwambia waniona mimi? Akamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia toa ushahidi kwamba umeona kama hivyo unavyoniona mimi, toa ushahidi huo. Usizungumze lugha ya kwamba wajua wajua wajua, hii haifai. Na ndio maana katika Uislamu, ndugu zangu watukufu, mtu akitoa ushahidi ambao hauna mashiko, hauna mwelekeo, mtu hulambati ikiwa ushahidi ule wafungamana na masala ya zinaa, kwa sababu yahesabiwa katika Uislamu yuwatoa ushahidi wa urongo. Tutapigia mfano na sitotaja majina kwa sababu ni watu katika tarikhi wajulikana. Bwana mmoja amepanda kwenye sakafu ya nyumba, akifika anavyosema yeye, akamuona fulani na fulani wazini. Katika vitabu majina yao yako. Yule bwana akajiangalia, yuko peke yake, hawezi kwenda kutoa ushahidi wa kuwa amemuona fulani na fulani wazini. Akashuka akenda akatafuta wenzake watatu, wale wangapi? Wanne, kwa sababu shahada ya uzinifu yataka watu wanne. Akashuka akatafuta wenzake watatu, njooni. Wakipanda sakafuni, wanavyosema bado wale watu wafanya kitendo kile kile cha zinaa. Na ilikuwa ni wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar. Wakaondoka hao watu watatu wakaenda kwa Sayyidina Umar, sisi bana tumepanda sakafuni mahali fulani tukamwona fulani na fulani wafanya uzinifu. Sayyidina Umar akawaambia, nielezeni mmeona vipi? Yule mmoja akamwambia Sayyidina Umar, mimi ndiye mtu wa kwanza niliyepanda kibahati mbaya, nikifika kule juu nikawaona watu fulani na fulani wafanye, nikajiona niko peke yangu na siwezi kutoa ushahidi mimi, mambo haya hata kama shahidi wanne. Nikashuka nikaenda nikatafuta wenzangu watatu, tukawa ni watu wanne, tukaja ili na wenzangu pia nao waone. Sayyidina Umar akamwambia, yani wewe Mtu mzima na akili zako, umeona watu wafanya maasi yao, watu wamejificha mpaka wampanda gorofani huko ili watu wasiwaone. Kwa bahati mbaya umepita ukaona, badala ya kustiri umekwenda ukawaita watu wengine waje waone. Akamwambia wewe ni fasik, sitaki ushahidi wako, kwa sababu wewe umeona maasi na ukayaalikia maasi yale watu wayashuhudie, tayari mashahidi wamepungua. Sayyidina Umar akamwambia, na wewe eleza umeona nini? Yule mmoja akamwambia ukweli wa mambo haswa, mimi nilipofika niliona mmoja yuko chini, mmoja yuko juu. Sayyidina Umar akamwambia haitoshi kuona mmoja yuko chini, mmoja yuko juu, haitoshi hiyo. Mtume hakutuambia tutoe ushahidi kama huo, wajuaje pengine wenyewe labda. Na wewe akamwambia wewe kubali ushahidi wako, si ukubali, kwa sababu ukisema tu mmoja yuko chini mmoja yuko juu, hiyo haitoshi. Akamwambia yule mwingine, na wewe umeona vipi? Yule akaambia ukweli, mimi ya Amira al-Mu'minin nimeona vitu vikicheza cheza. Ndivyo hadithi ilivyokuja katika vitabu, imezungumzwa hivyo. Mimi nimeona vitu tu vikicheza cheza. Sayyidina Umar akamwambia kuona vitu tu vikicheza cheza hiyo haijatosha hiyo. Akaambia yule mwingine, na wewe sema. Yule akamwambia mimi nimeona dhakari yake imeingia katika tupu ya yule mwanamke kama uti wa wanda unavyoingia katika kichupa cha wanda. Sayyidina Umar akamwambia huu ushahidi wako nimeukubali, lakini uko peke yako. Akamuita yule jalladi akamwambia kila mmoja mtie mboko 80 za kuwasingizia wale watu kwa wamefanya uzinifu. Kila mmoja akalambati zake 80. Kwa sababu pamoja na yote, lakini Sayyidina Umar atupa funzo gani? Atufundishe ya kuwa kama wataka kusimama utoe ushahidi, simama utoe ushahidi ambao una hakika nao. Ama ushahidi wa kuwa nimemuona amemshika mtoto wa kike aingia naye guest, wajuaje na kumtalisha Qur'an? Qur'an watu wasoma popote, wajuaje ila dunia ameamua Qur'an akasomesha na guest? Tupiga ni mifano. Mtu akiwa ataingia sehemu hizo akionekana, man wadaa nafsahu mawadhi'a tuham utuhima wala ithma alayhi, katika maneno maarufu, mtu akionekana yuingia sehemu za shaka shaka, watu wakimfanyia shaka, watu wale hawatapata madhambi. Kwa hivyo mtu asije akasema ustadhi anasema tu kimwona mtu aingia guest wajuaje na kumsema. Maneno ya ulama ni hayo, mtu ambaye atapita sehemu za shaka shaka, watu wakimfanyia shaka, wenye kufanya shaka hawatopata madhambi, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyewatuma watu wafanye nini? Wamtilie shaka. Ala kulli hal, ndugu zangu, hii ndio hali. Uislamu ataka ukitoa ushahidi, utoe ushahidi ambao hauna vumbi. Ushahidi wa urongo, ndugu zangu, una athari. Ushahidi wa urongo, ndugu zangu watukufu wa Uislamu, una athari. Na kuna viswa vingi katika Uislamu ambavyo vinaashiria mambo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amejiliwa na bwana mmoja, amejiliwa na ndugu wawili, na kulikuwa kuna mwenzao rafiki yao watatu. Hawa mabwana baba yao aitwa Muhayyisa na rafiki yao ni Abdullah ibn Sahli. Hawa mabwana walitoka, kina Abdurrahman na fulani wakatoka kule walikokwenda kwenda kumtafuta mtumwa wao aliyeuliwa. Huko walikofika wakapoteana njia, mmoja wao akapatikana ameuliwa katika ardhi ya Mayahudi. Wale wakaja kwa Mtume wakamwambia Mtume, mwenzetu ameuliwa katika ardhi ya Mayahudi, ina maana Mayahudi wao ndio waliomuua. Mtume akawaita Mayahudi, mbona mumemuua? Mayahudi wakasema sisi hatuwezi, sisi hatukumuua, hatujui ameuliwa na nini. Mtume akawaambia Mayahudi, akawaambia hawa, Mtume akawaambia wale Mayahudi, mko tayari kuapa kwamba hamkuua? Mayahudi wakasema la, hatuwezi kuapa, lakini sisi tuna hakika hatukumuua. Mtume akawauliza hawa mabwana, mko tayari kuapa? Wale wakasema hatuwezi kuapa kwa sababu hatukuona wakiua. Lakini wale mabwana Shikilia, lazima walipwe, wako tayari kutoa ushahidi. Mtume akaona wasitoe ushahidi wa urongo, Mtume akawapa ile fidia, akawapa ile dia ngamia 100. Na huu ndio mpango wa Kiislamu. Mtu akikuulia mtu wako, una moja katika khiari ya tatu, ima umsamehe au uchukue kisasi umuue kama alivyokuulia mtu wako, au akulipe ngamia 100. Hawa ngamia 100 wategemea, ikiwa amemuua kusudi ni ngamia 100, lakini lazima 40 katika hao wawe na mimba. Na ikiwa amemuua kwa chenye kuua lakini si kwa makusudi, wale ngamia hugawanywa mafungu matano. Katika fiqh yajulikana. Hadithi yasema hawa mabwana kwa sababu walikuwa tayari mpaka kutoa ushahidi usiokuwa na haki kwa ajili ya kuchukua ngamia. Walipopewa ngamia wakawachukua. Mmoja katika wao alikanyagwa na ngamia karibu afe. Katika sherehe ya hadithi yasema ni kama kwamba yaonyesha wamewachukua wale ngamia kwa kuwa wako tayari kutoa ushahidi mpaka ushahidi wa urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie adabu watu kama wale. Soma katika Sahihu al-Bukhari kile kisa maarufu cha yule bwana mmoja ambaye yuwasafiri na wanyama wake kwenda katika biashara ngamia. Akachukua mtu mmoja katika Bani Hashim kama mfanyikazi wake, tukirudi nitakulipa kiasi fulani. Wakati warudi kwa mambo fulani, ngamia mmoja kamba yake imekosekana. Yule bwana akamuua yule katika wale Bani Hashim, akampiga gongo akidhania kuwa huyu amekufa. Akachukua ngamia akawa yenda zake Maka. Yule bwana kabla ya kukata roho akapita mmoja kutoka Yemen, akamwambia safari yako enda wapi? Akamwambia mimi nenda Maka. Akamwambia ukifika Maka mwambie Abu Talib fulani ameniua kwa sababu ya kamba ya ngamia. Yule bwana alipofika kule Maka, Abu Talib amuuliza, kijana wetu yuko wapi? Amwambia kijana wenu ashikwa na maradhi njiani, kwa bahati mbaya amekufa na mimi nimemzika. Abu Talib akamwambia wakati wake umefika. Yule bwana wakati wafanya shughuli zake, akaingia yule mtu kutoka Yemen, akamwambia Abu Talib, la, nimemkuta kijana wenu hajakufa na amenipa salamu nikwambie kwamba huyu mtu amempiga gongo akamuua kwa sababu eti kuna ngamia mmoja kamba yake ilikuwa imepotea. Abu Talib akamwambia yule bwana, chagua moja, ima utulipe dia ngamia 100, kama hukutulipa dia, kabila letu na kabila lenu lisimamishe vita tupigane. Yule bwana akamwambia Sayyidi, akamwambia Abu Talib, mimi niko tayari kuleta mashahidi. Katika kabila lake kukatoka watu 40, wote wakaja wakaapa ya kuwa huyo bwana hakuua, yuwasingiziwa. Hadithi hii imo katika Sahih al-Bukhari na aliyepokea na Abdullah ibn Abbas, asema wakaapa, yale mambo yakaisha, lakini kwa mwaka mmoja wale wote walioapa hichi kiapo walikufa wote 40. Walipoputika hivi wote 40 wakafa kwa sababu ya ushahidi wa urongo ambao watu waliutolea. Hii ni kuonyesha kwamba kiapo cha urongo, ndugu zangu, kina athari. Ndugu zangu, tumalize. Miongoni mwa sura za ushahidi wa urongo ni mtu kwenda kotini, kwenda kusimama yuotoa ushahidi fulani amefanya na ilhali hakufanya, fulani hakufanya na ilhali amefanya, na wewe wajua kwa ushahidi unaotoa ni wa urongo. Hiyo ni katika shahada zur. Miongoni mwa ushahidi wa urongo ni mzazi kumtolea ushahidi mtoto wake. Mathalan, mama kumtolea ushahidi mtoto wake kuwa mtoto wangu ni mzuri. Kwa mfano, wazungumza mbele ya baba watoto, watoto ni wazuri, hawana neno, waswali, kalama watoto ni matari kuswalati, kalama watoto hawana akhlaqi, lakini wala kiapo mbele ya baba watoto ili watoto wale wasichapwe. Ulamai wamehesabu hii ni katika shahadatu az-zur. Miongoni mwa shahadatu zur ni mtu kuuficha ukweli na ilhali yujua. Mathalan, mtu aliyekuja akushauri Fulani amekuja amemposa binti yangu, na huyu mtu wewe uko karibu na yeye, hebu nieleze tabia zake, nieleze akhlaki zake. Kisha wewe wajua kwamba huyu mtu ni mrongo, wajua kuwa huyu mtu ni batil, hafai kuoa, wajua kwamba huyu mtu ni mtu wa kuchezea watoto wa watu, lakini kwa sababu ni rafiki yako ukamsifu, ukamfanya ni kama ambaye ameteremshwa na uzi wa bulibuli kutoka mbinguni, ukamswafisha yule bwana akakuamini, akamuozesha binti yake, kumbe yuamuozesha mtu ambaye hafai. Wewe katika Uislamu wahisabiwa ni mmoja katika waliotoa ushahidi wa urongo, wala huambiwi umemharibia mtu, wala huambiwi kwamba wewe ni fatani. Mtume amekuja akashauriwa na binti mmoja, Fatima bintu Qais, amwambia Mtume, ya Rasulullah, nimeposwa na wanaume wawili, nimeposwa na Abu Jahmi na nimeposwa na Muawiya, niolewe na nani? Nichagulie mmoja katika hawa. Mtume akanyamaza, kisha akamwambia, Abu Jahmi apenda kupiga wanawake, sio sifa mzuri. Ukiolewa na Abu Jahmi, ujue kosa moja kofi, moja ngumi, moja teke, ni mtu hatakuacha, atakupiga. Ama Muawiya ni suuluk, Muawiya ni maskini, akikuoa hana cha kukupa. Mtume akamwambia, mimi napendekeza uolewe na Usama, Fatima bintu Qais. Angalia, Mtume hakuficha, kwa sababu yule mwanamke amekuja yuwatafuta mwongozo wa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akamwambia olewa na Abu Jahmi, kenda akapigwa mkongocho vizuri. Yule mwanamke wakati yapigwa atasemaje? Ni Mtume ndiye amenishauri. Lakini Mtume ameweka wazi, na ndio ulamai wakasema, mtu akikufuata akikwambia binti yangu ameposwa na fulani na wewe uko karibu naye, nieleze tabia zake. Wanazuoni wasema zungumza ukweli unaojua kuhusu huyo mtu, wala kwa Mwenyezi Mungu wewe si fatani. Mweke wazi yule mtu mwenye binti awe ana khiari, akimuozesha binti yake ajue yuolewa na nani, na akiamua kubadilisha iwe ni khiari yake yeye mwenyewe. Na kuna sura nyingi ndugu zangu Waislamu za ushahidi wa urongo ambazo ulama wameziandika katika vitabu. Kitu muhimu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake katika Suratul Furqan akisema, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Mwenyezi Mungu atupambe na sifa kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.